Nataka kuwe mrefu lakini asikuwe mrefu sana, anishinde kichwa tu kidogo, na asikuwe mnono, na asikuwe mwembamba, medium. Akuwe na bidii ya kutafuta pesa, na mimi pia nikikuwa na bidii ya kutafuta pesa, tuweke pamoja, tuongee, tufanye kitu ya maana, tujenge boma. Hivyo.
Majina unaitwa nani?
Estah.
Unaitwa Estah. Estah, umetoka wapi?
Uganda.
Wewe ni Muganda. Kenya unakaa wapi?
Nyayo.
Wewe ni msee wa Nyayo. Do you have maybe a kid?
No.
Hauna mtoto. Uko na miaka ngapi?
23.
Uko na 23 years. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately hajakuwa na majamaa bado, tukamua chape na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ni aje?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Estah.
Eh?
Estah.
Unaitwa Estah. Estah, umetoka wapi?
Uganda.
Wewe ni Muganda? Wow. Uganda side gani?
Hapo Bugiri.
Eh?
Bugiri.
Bugiri. Kenya unakaa wapi?
Ah, ni kazi tu ya nyumba.
Unakaa side gani?
Nyayo.
Wewe ni msee wa Nyayo. Nyayo unajua Nyayo Estate ama Nyayo huko juu?
Estate.
Eh?
Estate.
Hapa chini ukipita fedha ukiteremka hivyo.
Yeah.
So Estah, uko na miaka ngapi?
23.
Uko na 23 years. Do you have maybe a kid?
No.
Hauna mtoto. Na Uganda unajua nasikianga Uganda Kiswahili na kwanga, mbona unajua Kiswahili sana?
Ah, nimekaa sana.
Umekaa Kenya sana.
Yeah.
Salamia watu wa nyumbani na lugha yenu sasa.
Muje bale basebo ni banyabo.
Hiyo inamaanisha nini?
Ati mambo, wanawake ni wanaume, umeshindaje?
Oh, hiyo ni lugha, hiyo ni Kiganda.
Yeah.
So Estah, do you have maybe a kid?
Sina.
Hauna mtoto. Sasa fanya hivi Estah, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Mi natafuta mwanaume lakini akuwe ako na akili, ako na kazi. Nikitoka kwa kazi ya nyumba anaweza kuniwekea kazi yangu nijisimamishe. Hapo ndio naweza kupata uwezo na mimi pia nipate kufanya nini, kusaidia wazazi. Najua mzazi mzazi. Yeye asaidie wazazi wake na mimi pia nisaidie wazazi wangu.
Yaani, ameenda mbio, uko single unataka mtu.
Ah, niko single.
Haya, umekuwa single maybe for how long?
Ah, nilikuwa na Mjaluo hapo lakini bwana wenyewe, hiyo si uongo. Lakini alienda kwao tukaachana. Sasa hii niko serious.
Umekuwa single maybe for how long?
Ni miaka. Nilikuwa na nani, alikuwa ni Mkisii, akanifanyia madharau nikaamua niende. Kafanya tafuta kazi ya nyumba, kafanya kazi ya nyumba mpaka sasa ndio niko. Na hiyo kazi naipenda kwa sababu hakuna kazi ingine yenye iko. Lazima nipende kazi yangu, mwenye atanikubali haina shida.
Ehe. Wow, hapa niko na kazi. Juna, do you understand Kiswahili? Eh? Juu namuuliza hii swali but nakuuliza hii swali but unajibu.
Sija nakwambia.
Sasa nimekuuliza.
Sina mtoto.
Haya. Ah, tulia. Twende slow by slow. Can we talk English?
Hata ukiongea Kiswahili nitakuelewa.
You understand, but sasa the problem is what I'm asking you, but with what you are answering, they are different. I just ask you, umekuwa single miaka ngapi? Ama maybe kwa muda upi?
Kuwa single kutoka 2020, wachana huyo jamaa.
Kutoka 2020.
2020 22.
Oh, 2022.
Wakati wa kura ndio tuliachana na yeye.
Oh, wakati wa kura. Haya. Alikuwa juu umesema Mjaluo tena ukarudi ukasema Mkisii. Alikuwa Mjaluo ama Mkisii?
Alikuwa ni nini? Mkisii. Sipendi Wakisii. Hiyo si uongo. Sipendi Wakisii kabisa. Kabisa. Sipendi. Hiyo nayo si uongo. Ndio kwa sababu nakwambia nataka Mjaluo lakini si Mkisii.
Haya, sasa tufanye hivi, we go slow, eh? Fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata mtu mwingine as repeat the same same mistake.
Natafuta mwanaume ambaye ni Mjaluo. Nilikuwa kwangu, ule mwenye nilikuwa na yeye alikuwa ni Mkisii, kanifanyia madharau, nikimuongelesha Yaani alikuwa ni vita tu, ukimuongelesha kwa upole anaanza kukupiga, anakuvuruta nywele, kichwa inakuuma. Akiamua nitoke tu nimwachie nyumba yake, nikae tu kivyangu. Mungu akiniletea mwanaume ndio nitakaa na yeye. Lakini asikuwe na madharau. Hivyo tu.
So ulikuwa na Mkisii na akaanza kuletea madharau.
Alikuwa malaya, alikuwa malaya bwana, anaingiza anatoa. Na hata nikimuuliza, "Sio utapata ugonjwa?" Ati hapo umeongea vibaya. Nikaamua tu hapana, hii sitawezana nayo, nikae kivyangu.
Alikuwa malaya anaingiza akitoa.
Hey! Umesikia malaya? Akiingiza huyu leo asubuhi saa 7, saa 8, hii ni nini? Na mimi mwenyewe sina ugonjwa. Ukipata ugonjwa utakufanyia nini? Hiyo ndio napelekea wazazi. Angalau ukae peke yako. Mungu akikuletea mwanaume, kaa na yeye. Na umheshimu kama bwanako. Na pia akuheshimu kama bibi yako.
Ulikuwa umemwelekea?
But nilikuwa nimekaa na yeye. Sikumpeleka kwa wazazi. Wazazi walikuwa hawamjui. Nilikuwa natafuta kama kazi ya nyumba ya kwenda na kurudi ndio nasaidia wazazi. Ndio nilikuwa namwambia twende kwao, nijue watu wa kwao, then nipeleke kwetu.
Wow, now we are going slowly vizuri. Sasa hapo tunapatana, eh? Tuko sawa sasa. Sasa fanya hivi, Estah, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka jamaa anakaa aje?
Nataka akuwe mrefu, lakini asikuwe mrefu sana. Anishinde kichwa tu kidogo. Na asikuwe mnono. Na asikuwe mwembamba, medium. Hivyo.
Haya,
lakini akuwe msafi. Akuwe msafi.
Qualifications zingine maybe ama ni hivyo tu?
Akuwe na, yani akuwe na nini, na bidii ya kutafuta pesa. Tusikae tu hivyo kujiangaliana, hapana. Akuwe na bidii ya kutafuta pesa, na mimi pia nikikuwa na bidii ya kutafuta pesa, tuweke pamoja, tuongee, tufanye kitu ya maana. Tujenge boma. Hivyo.
Akuwe ule mtu mwenye ako na bidii ya kutafuta pesa. So guys, kama uko hapo nje, mnasikia venye Angela anasema, Angela ametoka Uganda, ako Kenya kazi, lakini anataka mtu. Kama uko hapo nje, unataka ni connect naye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava mazee, nimeona Angela ameweza, ni connect naye. Nitamreach out, tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Hivyo tu.
It's just like that. So any message to your ex, that boy, that Kisii boy?
Akuwe Mjaluo, lakini akuwe kama ni KDF haina shida. Lakini akuwe na bidii ya kufanya kazi, kutafuta pesa. Najua tukiamua kukaa tu hivyo, tutakula nini? Lazima tujenge boma watu wawili.
So guys, the question is out. Nimekuuliza aje? Nimekuuliza any message to, yani message yoyote kwa huyo Mkisii.
Mi Mkisii sina haja na yeye. Hata siongei, sikudanganyi. Hata simuonangi. Hiyo sasa siwezi sema ati nakudanganya, ati message. Message ya nini? Simuonangi, tumuongeleshi. Simsalimii.
Si ati nasema kuna message unakwanga nayo. Yaani mwambie jambo.
Hiyo nayo siwezi danganya, siwezi. Yaani nilimtema kabisa. Anajua tu nilimchukia. Hiyo nayo siwezi danganywa.
So huwezi mwambia kitu.
Siongeleshi. Hata akikuja tu hapa anajua. Atakueleza venye nilikuwa namfanyia.
Sasa ndo nasema umuongeleshe sahi kwa hiyo kamera, ata watch video.
Hata watch, hana simu ya touch. Hata watch, hana simu ya touch. Hiyo nayo sikudanganyi.
Hata watch video.
Ama yangu aliichukua akauza. Hiyo simu iliniuma sana, ilikuwa mpya. Hakuwa na simu. Alikuwa anatumia yangu. Na hiyo simu atapataje pesa ya kubuy? Hana kazi.
So hana kazi, haezi watch hii video penye ako.
Alikuwa anaenda tao, anafanya, yani ule ati anajifanya kuwa kanjo, ndiye apate pesa.
Oh, ni wale wanajifanya kanjo, ukipita hapo, by the way, kuna majamaa hapo tao. Unapita anajifanya ni kanjo na kumbe si kanjo.
Si kanjo kabisa, si kanjo.
Kumbe ulikuwa umepatana na gaidi ya Nairobi?
Ai, mimi hapana, wache ikae.
Aya, alikuwa wapi? Mlipatana wapi?
Tulipatana tu huko Kayole. Tulipatana tu Kayole huko.
Uka fall in love.
But hata mimi mwenyewe sikujua. Naona? Hujuangi mambo. Anaweza kudanganya ati niko na kazi ama hii. Lakini nyamaza tu, mfuatilie tabia yako utajua.
So So unasema hata hii video ukimwambia hapo message hana simu, hata watch hiyo, hata watch hii video.
Ana Ana simu, pesa yake anapeleka kwa wanawake. Hata nyumba mnafunga, wanafungia bwana nyumba. Nyumba inafungwa. Mimi nilikuwa nalala kwa babangu. Bahati mzuri babangu alikuwa. Nilikuwa naenda huko nalala huko.
Hapa Nairobi tu.
Ni Nairobi tu. Ni huko tu Kayole. Nilikuwa nalala huko. Kiamka asubuhi kama naweza kuongea na caretaker nifungulie nibebe nguo kidogo za kuchange. Hivyo.
Wow. Hiyo nayo ni kali. Hii story inakaa fun lakini pia it's a serious matter and kama uko hapo nje nimempea namba, unataka ni connect na Estah, nimekupea namba, changamka. Kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.